Leo nitakuonyesha jinsi gani ya kutumia Facebook Meta Ads kwa ajili ya control matangazo yako ya Instagram na Facebook. Kama unataka kurusha matangazo Instagram na Facebook, then sikiliza darasa hili kwa makini, tuwe pamoja mwanzo mpaka mwisho. Karibu sana. Ukishafungua Meta Ads Manager yako ukaingiza namba yako ya simu, password yako ya Facebook ukaingia, na wakati huo kumbuka kwamba akaunti yako ya Instagram lazima hiyo imekuwa link na hiyo Facebook unayotumia. Utakutana na matangazo ambayo umerusha kupitia ile akaunti yangu. Mimi unavyoniona hapa kuna matangazo haya mawili. La kwanza, sehemu la kwanza hili ni tangazo langu la pili. Haya ni matangazo mimi nilirusha kupitia hadi akaunti yangu hii, matangazo yangu mawili. So utakutana na wewe hivi, ukifungua akaunti yako utakutana na nani kama hivi. Tuchambue kidogo hii account ya Meta Ads Manager kabla hatujaanza kurusha matangazo. Tujue kwanza kidogo. So mimi nitaenda kwa kwanza hapo kwenye setting. Setting manake nitabonyeza hapa setting, kama huoni pa kubonyeza ni hapa, utaibonyeza hii setting, hichi kialama hapo umekiona ndio cha kubonyeza setting hicho. And then baada ya hapo kwenye setting tujifunze vitu vitatu. Cha kwanza kuna vitu vingi, lakini tunaanza na hii hapa. Hii inaitwa ad account. Ad account tusema ndo sema ambapo pana manage budget ya matangazo yako, pale ambapo kurusha matangazo unakatwa. Hii ndo ad account inayotumika kukatia matangazo yako. Baada ya hapo hii ad account yako, so ad account yako kama haipo active au imekuwa disabled, imezuiliwa, hili neno active litatoka, litaandika labda disabled au neno lingine labda vyovyote, au unadaiwa chochote itaonekana hapa. So mimi account yangu naona hapo iko ad account yangu iko active. Then kuna option hii ya pili hapa inaitwa Instagram accounts. Hapa ndo unapoona account gani Instagram imelink na hii Facebook yangu. Nataka kuangalia kama account yako imelink vizuri, Facebook na Instagram zimelink vizuri, kubonyeza hapa utaona. Usimuona mimi hapa, mimi account yangu hii ni ya Facebook, imelink, no sorry, hiyo ni Instagram. Hii ni Instagram, Insta na hii ni Facebook. So hizi account zimelink pamoja. Hizi zote ni account ambazo zimelink pamoja. So na hapa kwingine kuna option nyingine hii hapa pia nina account nyingine hizi kama hii na hii ambazo hizi sijazilink, lakini hii imelink pia na account yangu hii unaona hapa chini. So hapa tuseme ni Instagram account, unaangalia account gani Instagram ni imelink na account ipi. Hii Facebook, yani hapo unaangalia Facebook ipi, Facebook yako imelink na account gani za Instagram. Hapo ndo utakapoweza kuona. Then tutoke hapo, turudi back, sorry. Turudi huku, tumesema hapo tu Instagram account tushaangalia. Then option nyingine tunaangalia kwenye payments hapa. Pameandikwa payments hapa. Payments hapa tunaenda kuangalia, tukibonyeza hapa, hapo utaangalia ni payment method gani inatumika kulipia matangazo yako. Pale ambapo unaangalia kama unadaiwa shilingi ngapi. Hapa kwenye current balance, sorry, kwanza tunaanza na hapa juu pameandikwa your ad account. Unaona ad account yangu mimi inaitwa Ramadhani. So hii ndio ad account yangu ina namba namba mbele. Then current balance hapa inaonyesha balance, hapa ndio itakuonyesha balance kama unadaiwa au kiasi gani umetumia mpaka sasa hivi kwenye matangazo, kama tangazo lako linaruka kiasi gani umetumia. Then hapa panaonyesha hapa ndio sema Mastercard gani inatumika, na hapa itakuonyesha kama Mastercard yako iko active ama haiko active. Kwangu mimi unaona imerahisisha kujua Mastercard yangu pia haiko active. Kwa pia kama pia unataka kujua Mastercard iko active pia unaweza ukaona hapa. Hapo ni kwa kifupi. Then tukirudi nyuma, turudi nyuma hapo kwenye billings. Then utakuja option nyingine ya tatu ni hapa kwenye pameandikwa notification. Hapa notification ni ku notify tu. Kwa mfano notification ita notify kwamba tangazo linaruka, labda limezuiliwa, vyovyote hapa ndo utapata notification. Ile sehemu imeandikwa pause all ni sehemu ambayo unaweza kusimamisha notification zote usizione. So kile cha muhimu hapa zaidi cha msingi ni kwenda ni tuangalie hii sehemu pameandikwa hapo general, alafu tuende hapa sehemu pameandikwa help center. Hapo kwenye help center ndio utaweza kuangalia kuna article mbalimbali, namna gani ya kuangalia kama mfano tangazo lako limezuiliwa au akaunti yako imekuwa disabled. Hapo utasoma article jinsi gani ya kwenda kuondoa matatizo. Option ya mwisho ni sehemu imeandikwa log out chini kabisa hapa. Umeona sehemu imeandikwa log out eh? Hapa log out ndio sehemu ambayo unaweza kukuwezesha wewe ku log out kwenye account yako ya Meta Ads Manager uka log out. So hapo ni kwa kifupi tumejua account yetu ya Meta Ads Manager ilivyo. Tumejua Meta Ads Manager. Labda kingine ambacho kisikuchanganye, ukiona hichi kialama cha kengele hapa, hichi kengele hapa hichi. Hapa ni sehemu inaonyesha notification. Hii ni alama ambayo inaonyesha notification. Zile notification tumesoma pale juu, hapa itakuonyesha kwamba tangazo linaruka, limesimama. Hizo utaona hapa kuna kama jumbe jumbe fulani zitatokea hapa. So kwa kifupi zaidi au kwa rahisi zaidi, hii ndo Meta Ads Manager tumejua. Sasa tuende tukaangalia namna gani kurusha tangazo Instagram na Facebook kutumia Meta. Kabla hatujaangalia jinsi ya kurusha tangazo Instagram na Facebook au Meta Ads Manager inarusha vipi matangazo, kwanza hebu tuchambue matangazo mawili ambayo yalikuwepo. Tuanze na hili moja hapa. Haya matangazo ni matangazo ambayo mimi nilisharusha. Sasa ili utaka kujua kwa mfano tangazo liko active, hili neno off litatoka. Nitaandika neno active, maana hilo tangazo litakupo liko active, maana linaruka mpaka sasa hivi. Alafu unaona hii hapa total amount spent, hii ni kiasi cha pesa ambacho nimekitumia kwa kurusha matangazo kwa kutumia akaunti yangu hii. Sawa, hapo nafikiri nitakuwa nimeeleweka. Then hii tangazo kwa mfano linaruka, unataka kulisimamisha, ukibonyeza vidude vitatu hapa, nikivichorea hivi vidude hapa hapa, ukibonyeza vidude vitatu hapa, ukibonyeza hivi itakuja option hapo, unaona imeandikwa neno off, na hapa hivi ili tangazo maana yake likiandikwa neno off maana yake liko limezimwa, ni tangazo ambalo halifanyi kazi. So tangazo kwa mfano kama hili mimi nataka kulihamisha, au kama nataka kulihamisha tangazo kama hili, nakuja kubonyeza tu hapa, hii sehemu hapa kitabadilika kwenda kuwa kitakuwa cha blue. Nafikiri hapo umeelewa. Then hii eneo limeandikwa edit hapa, na uwezo kuedit tangazo. Kuedit maana yake unaweza kubadilisha labda ulikuwa unataka lilikuwa linafanya message conversation likaja labda au lete WhatsApp, au ulikuwa unataka ilikuwa wateja walikuwa wanakufuata DM, unabadilisha tu hapa kwa kuedit, au unafuta kitu kimoja unaweka kingine. Then duplicate maana yake ni kutengeneza tangazo kama hili, yani kwa kutumia hizo setting. Kama ulichagua audience, ukachagua audience labda umri kuanzia miaka, audience ambayo umri kuanzia miaka fulani, interest fulani, then kuduplicate maana yake unatumia zile zile setting ulizotumia audience na audience, age, interest zile zile zinatumika. Then baada ya hapo kuna hii kitu kimeandikwa view performance. Hapa performance maana yake unaangalia tangazo lako limefanya vipi kazi, lilifanya vipi kazi. Je, watu wangapi wameclicks, ulitumia bajeti ngapi? Utaona hapa kwa view. Alafu na hii option inaitwa view ad set, maana yake ni ule mpangilio mzima, set nzima ile tangazo lilivyokuwa limepangiliwa. Then hii ya mwisho ni delete. Kwa hiyo kumbe una uwezo hapo, tuna uwezo kulifuta tangazo, unaweza ukali delete. So lakini unashauriwa kwa mfano tangazo linaruka, labda liliruka bahati mbaya, unataka kubadilisha, umeona halina nani nzuri, halina conversation, halina matokeo mazuri. Kwanza kabisa, hatua kwanza unabonyeza hapo na stopisha. Then baada ya hapo ndio utafanyaje? Unaweza ukalidelete tangazo hapa. Hapo nafikiri tumeelewana. So sorry. Yeah. So hii ndio namna hiyo ndio jinsi ya kulichambua tangazo lako. So ukiona tangazo namna hii, maana yake ujue ni kwamba una uwezo wa hii tumeangalia off, tumeangalia namna gani ya kusimamisha tangazo. Sasa tuangalie hii inamaanisha nini. Umeona hii message hapa imeandikwa watu 29 message conversation. Hii maana yake ni idadi ya watu ambao wali, au tuseme wateja walio bonyeza ile tangazo. Baada ya kuona ile message ya tangazo langu walibonyeza, ni watu walikubonyeza watu 29. Nilichajiwa hii ni kiasi ambacho walinichaji Facebook au Meta Ads Manager au Facebook kwa kila mtu aliyobonyeza. Kwa hiyo tuseme watu waliobonyeza tangazo walikuwa ni 29. Kwa kila mtu mmoja aliyobonyeza tangazo walinichaji dola 0.45. Hii hapa nafikiri nimeeleweka. Hii ni kiwango cha dola kwa kiasi cha mtu alio, kiasi cha pesa walinichaji. Alafu hii hapa ni jumla hela nilotumia. Kwa ukichukua hii 0.5 point 45 ukazidisha na hiyo 29 ndo unapata, kujumlisha jumlisha sio na kodi, unapata hii hapa dola 13 point ngapi hiyo? Kwa kifupi hapa niwaeleweshe, kuna watu walikuwa wanauliza sana maswali hapa. So hapa nimechambua kidogo kwa ufupi tangazo langu. Sasa twende tuangalie namna ya kurusha tangazo. Unataka kurusha tangazo ambalo liruke Instagram na Facebook. Hatua ya kwanza unabonyeza hichi kimshale cha blue hapa. Hichi cha kijani, sorry, sio cha blue, cha kijani. Hichi alama cha kujumlisha hapo unabonyeza tap. Unabonyeza alama ya kujumlisha hapo. Ukishabonyeza alama ya kujumlisha, tangazo utaanza kutengeneza. Ili tuweze kurusha tangazo kwa Facebook, tunabonyeza alama ya kujumlisha, itafunguka namna hii. Ikifunguka namna hii, sasa hapo umeona hii tunaita ni campaign, tuna create campaign. Kuna option nyingi sana hapo ukiziangalia ziko tofauti na kule tulipo tumezoea kukutana kwenye kama tofauti tunavyoona kwenye Instagram ukienda kurusha tangazo. Option ya kwanza tuseme kuna tunasema kwenye Instagram kule ukienda kurusha tangazo utakutana tunasema objectives au tunasema ni goals. Pale Instagram watakuandikia goals, zinakuwa ni tatu. Instagram wanakupa goals tatu. Lakini angalia kwenye Meta Ads Manager kuna goals nyingi. Kuna hii ya kwanza, malengo ya kwanza, tutachambua moja moja. Kuna hii awareness, kuna engagement awareness, kuna traffic, kuna leads, kuna sales Na hii ad promotion. So ukiangalia hizi kuna kwenye Ads Manager kuna uwanja mpana zaidi. Kuna moja, kuna malengo moja, mbili, tatu, nne, tano, sita. Lakini ukienda kurusha tangazo kwenye Instagram peke yake utakutana na goals tatu tu peke yake, ambapo mara nyingi inakuwa ni more messages, website, alafu na ile mobile traffic na kuleta wateja kwenye WhatsApp business. Kwa hiyo zina option, lakini hapa kuna option nyingi. So tuanze na hii engagement. Engagement tutachambua tu kidogo, tuelezane engagement. Engagement hii anasema ni kufanya kuengage, yani ukipost tangazo lako kutumia option engagement, unasema unapata more messages, yani ile kupata kama vile kwenye Instagram unasema pale more messages, maana yake wateja wengi watakufuata, wata engage na ile account yako, then watakufuata kwenye DM ya ambao hapo sana sana watakuja kwenye Facebook Messengers. Haya, hii awareness maana yake tunasema awareness maana yake ni kutengeneza watu wafahamu hiyo brand. Yani kwa mfano mimi page yangu ni mpya, nimetengeneza page yangu labda ya biashara, nimeita ndio hiyo Fursa Digital. Nataka ipate awareness, nataka ipate likes nyingi, nataka ipate followers. Utachagua hii option ya awareness. Naelezea tu kwa kifupi jamani. Then traffics, hii traffics maanake ni kuwaleta watu, ni kutengeneza landing page. Landing page hapa, sorry for the noise eh. Sorry for the noise. Hii traffic hizi hapa maanake unawaleta wateja kwenye traffic maanake unawaleta wateja labda kwenye WhatsApp business yako, unaweza kuleta wateja labda kwenye unaweza kuleta kwenye WhatsApp, labda una website. Hii ndio maana inaitwa traffics. Tufute hii leads hii mara nyingi inatumika kwenye message. Siku hizi Facebook wameanzisha program, unaweza wameanzisha, kuna option una uwezo wa kurusha tangazo likaruka kwa upande wa messengers tu, Facebook messengers peke yake. So hiyo ndio option ya kwenda ya option hii hapa nyingine hii inaitwa sales. Hii inaitwa sales. Sales maana find people who are like to purchase your product or services. Hii ni watu ambao wanaweza ni kama vile hapa niseme unaweza kupromote catalog yako. Mfano una catalog kule, unaweza umetengeneza catalog yako kule kwenye, unaweza kuitumia option kuuza ya catalog yako. Then option ya tatu ni app promotion. App promotion ni kama kampuni au organization ambapo mnataka ku promote application yenu watu wapate kuinstall ile application, then hii ndio option ambayo mtakatumia. So kwa haraka haraka tukirudia, tunasema engagement hii ni kupata more messages wanakuja DM. Awareness hii ni kufanya watu wajue page yako waifahamu vizuri, yani kuiaware, maana kuiengage. Hii ya tatu tunasema traffics. Hii ya tatu tunasema ni kuleta traffic watu waweza kwenye WhatsApp business yako, wateja kufuata WhatsApp business. Alafu hii ya leads hii maana yake ya nne ni kuleta wateja kwenye wa Facebook Messenger au messengers yako. Alafu ya tano tunasema sales, hapa unaweza kuuza ukauza hata katalogi yako. Alafu ya sita unasema kama una app umetengeneza application yako, unataka watu wa install application yako, then utachukua hii option hapo chini. Hapo nafikiri nimeeleweka sasa. So utaangalia wewe goals yako, malengo yangu mimi ni nini? Je, malengo yangu mimi kutengeneza engagement? Je, nataka watu waje wanifuate kama wanataka watu wakufuate WhatsApp, then unaweza ukatumia hii option ya traffics. Nataka utengeneze watu wakufuate messengers, unatumia hii option ya engagement. Okay.
Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu hii ili kuendelea kupata tips mbalimbali.